Linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja, haba na haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii.
Ni idhaa ya Kiswahili ya BBC na hii ni makala ya Haba na Haba, makala inayojadili masuala yanayohusu dhana utawala bora nchini Tanzania kwa kuileta mifano halisi ya changamoto na mafanikio.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Mimi ni Mary Richard na leo Haba na Haba inakujia kwa mtindo tofauti kidogo. Nina wageni hapa studio, tutakuwa tukijadili mchango wa vyombo vya habari katika kubadilisha tabia, mazoea na zisizo na tija katika jamii ili kuleta maendeleo, tukiuliza vyombo vya habari vimekubadilishaje tabia isiyokuwa na tija na ukachukua hatua kubadilika. Na hapa tutajikita zaidi katika kutazama kitaalamu mabadiliko ya tabia yanayoletwa na mawasiliano, yani behavior communication change. Na hoja hii tumeiweka, msikilizaji, kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook kupitia BBC Haba na Haba na akaunti yetu ya Twitter kwa anwani ya BBC_HabaNaHaba. Vivian Puza atajiunga nasi kusoma ujumbe wako hapo baadaye. Tunajadili hoja hii tukizingatia kuwa Mei 3 kila mwaka duniani kote inaadhimishwa siku ya uhuru wa vyombo vya habari, na Tanzania imefanyika huku wadau wa habari wakishiriki kwa namna mbalimbali, lakini hoja hapa ni mchango wa vyombo vya habari hivi katika habari za kubadilisha tabia za watu na kuchukua hatua. Katika kujadili tunaye hapa Salome Kitomari ambaye ni mwanahabari mwandamizi kutoka nchini Tanzania. Karibu Salome.
Asante.
Tunaye pia mtaalamu wa masuala ya sera ambaye pia ni mkurugenzi wa shirika la afya lisilo la kiserikali Sikika, Irene Kiria. Karibu.
Asante sana.
Lakini pia kwa njia ya simu tunaungana na mwanasaikolojia Cosmas. Cosmas, unatusikia?
Ndiyo, ndiyo.
Na pia tunaye Anastasia Rugaba, meneja utetezi kutoka shirika la utafiti la Twaweza. Karibu Anastasia.
Asante sana.
Sasa ili wote tuwe kwenye ukurasa mmoja, mwenzangu Faraja Samo amezungumza na Amabilis Batamula, mkurugenzi wa habari kutoka shirika la Femina. Yeye anatueleza hii BCC ama mabadiliko ya tabia kwa jamii kupitia vyombo vya habari ama kupitia kazi za habari yanafanyikaje fanyikaje, huku akitupa mifano halisi.
Kwanza, kwa nini tunasema mabadiliko ya tabia? Lazima ile tabia inayozungumzwa iwe na madhara ambayo si mazuri, aidha kwa mtu mwenyewe au kwa jamii yake. Tunafanya sana kampeni, kwa mfano kama sasa hivi hapa tunazungumzia uwajibikaji katika jamii, kukata misitu. Kukata misitu kuna madhara. Kuna madhara kwa maana ya kwamba tunaacha ardhi ikiwa wazi, inaleta athari katika tabia nchi. Kwa hiyo tunapozungumzia ile tabia, lazima tuangalie hawa watu tunaozungumza nao wanahitaji kufahamu nini ili waweze kuelewa kwamba hii tabia ina madhara. Kwa hiyo tunapozungumzia mabadiliko ya tabia, tunazungumzia ile tabia ibadilike kutoka kule kwenye madhara iende kwenye faida.
Kwa mifano halisi ya nyie Femina ambao mmefanya vipindi, na ni mifano gani halisi ambayo unaweza ukatuambia tulichokifanya kikaleta mabadiliko haya na haya?
Kuna maeneo mengi sana tunaweza kuzungumza. Tuna mradi unaitwa Girl Power, kwa Kiswahili tutatafsiri nguvu ya binti. Tunapeleka elimu ya afya ya uzazi pamoja na elimu ya ujasiriamali kwa wasichana, kwa sababu tunaamini msichana mdogo akipewa elimu ya hivi vitu viwili pamoja, ataweza kwanza kujitambua yeye ni nani, lakini itamsaidia kuelewa kwamba nina thamani fulani, na kwa elimu ya ujasiriamali ambayo atapewa anaweza akafikiria kwamba hata mimi naweza nikatengeneza kipato changu, nisitegemee kipato cha mtu mwingine. Tumefanya huo mradi, tunakwenda awamu ya tatu sasa. Tulianza kidogo, tukaongeza, sasa tunataka kuongeza tena. Kule ambako tumepita, tumeanza kuona mabadiliko. Wasichana wameanza kujiwekea pesa, anapewa hela ya kwenda nayo shule, anachukua anaweka kwenye kibubu, ibaki kidogo ili aweze kuitumia baadaye kwa mahitaji mengine. Wanahitaji wakati wa hedhi, hatahitaji kuomba kununuliwa hedhi, pengine na mtu ambaye akimpa pedi atataka na mambo mengine, umeelewa? Kama ana kapesa kake kidogo, angalau atajaribu, atajisevia mwenyewe.
Ni mkurugenzi wa habari kutoka shirika la Femina, Amabilis Batamula, akikamilisha mazungumzo yake na mwenzangu Faraja Samo. Sasa turejee hapa studio kwenye mjadala wetu, nikianza na wewe Anastasia kutoka Twaweza. Tafiti zinatuonyesha nini kwa kuanzia juu ya tabia za wananchi katika kuviamini hivi vyombo vya habari?
Watanzania wanaviamini vyombo vya habari ni 92% ya Watanzania, na wanasema kwamba vyombo vya habari vimewasaidia kushiriki kwenye michakato ya maendeleo. Vyombo vya habari viko vingi, lakini kwa Tanzania ambayo population kubwa iko vijijini, redio ndio imekuwa chanzo kikubwa cha mabadiliko ya tabia.
Irenei, wewe ni mtaalamu wa sera, ukiangalia sera na kuzitazama kwa umakini sana, unaona huo msukumo wa vyombo vya habari kwa watu, kwa jamii?
Ndiyo, nauona ni msukumo ambao ni muhimu sana kwa sababu ina thamani rahisi sana, yani kwamba unafikia watu wengi sana kwa gharama kidogo. Kama hivi tulivyo hapa tunaongea na imani watu mamilioni wanaweza kutusikia ambao hatuwezi kwenda kufanya nao mkutano kila mmoja na kusafiri kuwafikia, kitu ambacho kitachukua muda mrefu sana na kitachukua gharama nyingi sana.
Salome, wewe ni mwandishi wa habari mwandamizi wa siku nyingi. Unaliona kwa upande wako wewe umebeba hilo jukumu la kufikisha ujumbe fulani ambao unaweza kubadilisha tabia za jamii kwa namna moja ama nyingine?
Ni jukumu la msingi sana kama mwanahabari, na nimekuwa nikifanya hivyo mara nyingi sana kupitia kalamu yangu, kwa sababu ninaamini kabisa kupitia kalamu yangu ninabadili maisha ya mtu mmoja mmoja au jamii kwa ujumla. Nina mfano, nimewahi kuandika habari mbalimbali. Kuna wakati niliandika habari kuhusiana na watu wenye ulemavu katika jamii. Kulikuwa na mlemavu mmoja anapita mtaani kuomba tu, lakini alifika ofisini kwetu nikamwambia siwezi kukusaidia fedha, mimi nitakusaidia kuandika Watanzania wengi wajue kwa faida ya wengine wenye hali kama ya kwako. Lakini kutokana na kuandika habari ile, jamii nyingine iliona, ambao waliitikia wito na kumsaidia. Alijengewa nyumba na alikuwa analelewa na bibi yake. Alikuwa na miaka 43, ni mlemavu, analelewa na bibi wa miaka 80. Kwa hiyo ukiangalia hapo ni kwamba mimi kama mwanahabari nimetekeleza wajibu wangu wa msingi kabisa wa kuisaidia hii jamii iweze kubadilika na kuona kwamba watu hawa wanastahili kusaidiwa, kwa sababu jamii inayowazunguka hawakuona umuhimu, lakini ilivyotoka kwenye vyombo vya habari, jamii ilichukua hatua, ikiwemo jamii inayozunguka kuweza kuwasaidia wale wahitaji.
Cosmas, unatusikia?
Ndiyo.
Kwa upande wako wewe kama mwanasaikolojia, hebu tuambie saikolojia ya mwanadamu katika kupokea mambo, hasa hawa walaji ambao wanalishwa habari kupitia vyombo vya habari.
Kwa sababu binadamu ni kiumbe tata, unajua tabia ni matokeo ya mchakato wa ukuaji wa mtu anaopitia. Kwa mfano, tukiangalia mahusiano ya nafsi, roho na mwili ambavyo yanakuwa ndani ya huyo mtu ndani, inategemea kila eneo limelishwa nini katika mchakato wake wa ukuaji. Kwa hiyo vina sehemu kubwa ya kumjengea mtu aina ya akili, kwa sababu sehemu mojawapo ya mazingira ni hivi vyombo vya habari ambavyo tunavisema hapa sasa. Uone namna ambavyo vina msingi mkubwa wa kujenga kwenye utu wa watu kwenye upande wa tabia zao.
Na katika mazingira gani anaweza kuona kwamba hili ni jambo la kulichukulia hatua ama kuliacha tu lipite?
Inategemea sasa msingi wa tabia ya huyo mlaji. Kuna watu labda inawezekana msingi wake ni maarifa. Kwa mfano, mtu aliyejengwa kwenye msingi wa kuishi kwa kutafuta maarifa ni tofauti na mtu anayejengwa kwenye msingi wa kuishi kwa maarifa yaliyotafutwa. Kwa hiyo hata unapowapa taarifa, namna wao na kuichukua hiyo taarifa na imwathiri aiingize kwenye matumizi ya maisha itakuwa ni tofauti, na unaweza usionekane kwa wakati kama ambavyo ungetarajia wewe mtoa habari.
Asante Cosmas, tutarejea kwako.
Yes.
Tuna mifano hapa, hebu tukasikie kutoka kwa wananchi ambao wamezungumza na mwandishi wetu Steven Kanyefu kutoka Shinyanga.
Majina yangu naitwa Josephina Peter Mashimba.
Kwa majina ninaitwa Charles Emmanuel Mbaga.
Jina langu naitwa Salamba D Salamba.
Kwa jina naitwa Emmanuel Seni.
Kwa kwanza ningetaka kufahamu kati yenu, vyombo vya habari vimekusaidieje katika kubadilisha maisha yako ama mazoea yako?
Nianze mimi, labda naitwa Emmanuel Seni. Mimi kwa kweli kipindi cha nyuma nilikuwa ni mlevi sana. Pata hizo pesa mimi nyumbani haziendi, zinaishia mimi, naishia mimi mwenyewe kilabuni. Naweza kukaa mpaka usiku wa manane, mpaka familia inayumba nyumbani.
Hebu tuambie, uliwezaje kuchukua hatua hiyo ya kuacha pombe wakati ulikuwa unatumia kupita kiasi?
Nilikuwa ni mpenzi sana kusikiza vyombo vya habari, hasa radio. Lakini baada ya kusikiza vyombo vya habari na ushauri na madhara yake kidogo, nilikuwa ninajifunza moja baada ya lingine. Mwisho wa siku nilikuwa pombe yani naacha kabisa.
Sawa, turejee pembeni yangu hapa kwa Josephine Peter. Hebu tupe picha kwa upande wako Josephine.
Kuna kitu ambacho kilinikatisha tamaa. Nilitamani niwe sister, lakini kutokana na afya yangu mbovu nilivyoenda, nilisoma sawa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, baada ya kunirudisha nilikuwa na magonjwa ya pumu. Ndio kilichonipelekea kukata tamaa ya maisha. Nikasema kwa sababu nilikuwa nimeegamia upande huu na ndio nimekosa basi. Lakini kupitia vyombo vya habari nilisikiza kipindi kwamba vijana tusikate tamaa. Ndipo hapo nilivyokuja kunyanyuka nikasema kwamba kwa sababu tuna aina nyingi ya wito, ikabidi niendelee kusoma.
Hebu tuangalie kwa ujumla wetu sasa, mna ushauri gani kwa vyombo vya habari, tukianza na Salamba D Salamba?
Sasa mwisho wa siku ni kwamba ni lazima chombo cha habari kijikite katika habari ambazo ni za kweli na sahihi, na baada ya kujiridhisha vile Ndio zinapokuja kutufikia sisi wananchi wa kawaida.
Josephine Peter, ushauri wako ni upi?
Wasikate tamaa, huwa wanatuelimisha sisi vijana.
Ni wananchi hawa ambao walikuwa katika meza mazungumzo na mwandishi wetu Steven Kanyefu kutoka Shinyanga. Nikirudi kwako Anastasia, ukichukulia kazi ambazo mmefanya kufikisha ujumbe, hizo tafiti ambazo mnazifanya na mnataka zifike kwa jamii haswa, mnatumiaga mbinu gani katika kutimiza lengo?
Kwanza ni kuwashirikisha wananchi wenyewe katika kutoa taarifa, yani tuelezee uzoefu wao wa maisha katika mambo mbalimbali, kwa mfano kwenye masuala ya elimu, upatikanaji wa maji, upatikanaji wa huduma zote za jamii. Ni yale maswali tunapowauliza wanajikuta okay, hiki kitu naulizwa, lakini je, mimi kinaniathiri vipi? Tunatumia vyombo vya habari. Kwa hiyo huwa tunaandaa na ripoti, alafu tunawaita wanahabari na tunawaita wengi sana, and then tunawaita na viongozi wa serikali, tunahakikisha wapo ili kusudi tunapozindua yale matokeo ya utafiti wao watoe majibu yao, alafu sasa na wananchi washiriki kwa kuuliza maswali.
Irene, unazungumziaje hatua hii ya mwananchi kupokea ujumbe na kuchukua hatua moja kwa moja? Unadhani ni jambo ambalo linawezekana kirahisi kufikia akili ya mtu kupitia chombo cha habari kama ambavyo mwanasaikolojia pia ameelezea?
Nadhani mi nakubaliana na mwanasaikolojia kwamba kuna watakaochukua hatua papo kwa hapo na kuna ambao itawachukua muda kwanza kuchakata zile taarifa, kuzielewa. Huwezi kuishia kwenye kutoa taarifa kwa kupitia tu vyombo vya habari, bali pengine unatakiwa uifuatilie kwa kufanya labda mikutano fulani fulani au kufanya programu zingine ambazo zitasaidiana na ile taarifa ambayo unapeleka ili baadhi ya wananchi fulani waweze kuelewa vizuri na waweze kufanya kinachotakiwa kufanyika.
Ni wakati wote mabadiliko yanakuwa chanya?
Hapana, sio.
Nitarudi hapo, kuna mfano hapa. Haba na Haba ni moja kati ya jukwaa ambalo linatumia vipindi vyake kwa lengo la kubadilisha maisha ya watu hasa kitabia na kuacha mazoea ya mambo fulani, ikiwa ni pamoja na kuchagiza wananchi kuchukua hatua. Mfano ni huyu mama hapa ambaye baada ya kusikiliza makala mojawapo ya Haba na Haba, hii ndio hatua aliyochukua, akimsimulia mwandishi wetu Christian Edward kutoka Tabora, na hii ndio taarifa yake.
Kwa maeneo haya hapa.
Aha.
Hapa unapoona mduara huu.
Mm.
Hapa ndo kilikuwepo choo cha zamani hapa.
Unasema hakikuwa katika ubora
Yani tukawa tunaingia tu kwa kunyata, ina maana kwanza kama mtoto akianza kwenda wani mpaka nawe mkubwa uwe karibu.
na hali ukarizika nayo.
Nikalizika nayo, sasa nitafanyaje baba na hali ngumu.
Mm. Nini kikatokea hapo?
Siku yenyewe nimefungua redio, nasikia kwenye kipindi cha Haba na Haba, nikasikia wanaongelea masuala ya choo. Yani walivyotaja tu habari za choo, nilikuwa na kazi nikaiachia kwanza. Nikasogea kusikiliza. Aha, nikasema kwa nini kila nyumba ama kaya isiwe na choo bora? Basi mimi nikachukua tu hatua, nikafanya hivyo, yani ndani ya siku mbili, huwezi amini mtangazaji.
Mm. Umesikiliza kama leo ukakaa siku mbili.
Nimesikiliza Jumatano, yani Alhamisi nikamtafuta mtu.
Mm.
Na bahati nzuri nikampata yule kijana.
Mm. Mm.
Akaja akachimba, tena nimekiweka cha kudumu ni kizuri.
Kiko wapi?
Kipo.
Twende tukakione. Wanasema Waswahili usiandikie mate bwana.
Niandikie mate na wino.
Upo.
Choo hiki hapa.
Aha, ndio hichi.
Ndio nimejenga rasmi kabisa, ni choo kizuri kabisa unachoona cha shimo.
Okay, yako. Na hamna hata mnzi hapa, unaweza ukakaa ukala hapa. Hapa. Mhm.
Nikaja nikasema siku yenyewe mada inaongea kuhusu unawaji wa mikono. Walisema hivi, unapotoka chooni maji yanatakiwa yanawe kutumia kibuchilizi.
Mm. Mm.
Niliposikia hivyo, nikaja nikaenda nikakata miti na mwanangu, nikaja nikachimbia, nikafunga kile kidumu tayari sabuni.
Eh.
Siku ya tatu yake mambo yakaanza.
Sasa hivi mambo yako vizuri.
Na elimu watoto wangu nimeshawapa, akitoka chooni huwezi kumuona anakuja kwa kabla hajaenda kwanza kunawa mikono.
Kiko wapi hicho kisehemu cha kunawia?
Kipo hapa kwa nyuma hapa.
Ah. Kwa sasa hivi na watoto unasema wote akitoka hapa.
Yaani ameshaelewa kabisa. Paka huyu mdogo utasikia tu, bibi, huyo ametoka chooni hajanawa mikono mbona?
Mm.
Hiki hapa.
Okay. Kwa hapa ni sabuni.
Hiki hapa. Hii ni sabuni.
Aha.
Ukitikisa hivi, ni sabuni.
Eh. Nanawa kidogo.
Unanawa, unanawa sasa. Ndio unakanyaga hapa.
Aha, kumbe unakanyaga tu, yaani unahitaji mtu akumwagilizie.
Yani usiguse. Unakanyaga ndio unanawa sasa.
Ah. Mbona haya mashikolo mageni jamani?
Mno.
Wanao unasema wote umewaelekeza.
Wote. Na hata kipindi mfano nikiwa nimetoka sipo, nikirudi hapa maji labda yamepungua humu, nakuta maji wameshaongeza wamejaza.
Hakuna. Mm. Mwanao mmoja yuko wapi hapa?
Wako shule.
Ah, wameenda shule.
Wameenda shule.
Kuna majirani zako wengine ama wanajamii ambao wamefaidika kutokana na kile ulichokipata kwenye redio?
Aha, niliona kwamba pale zahanati watu ni wengi.
Mm. Peleka.
Niombe sasa fursa hii na mimi nipate nielimishe na wengineo.
Kwa tunaweza tukafika pale zahanati tu.
Yaani hamna shida. Hata pale kwa jirani yangu sema tu kutupa jicho ungeona.
Mm.
Na yeye ameweka kale kanani.
Mama Ana, tuna wageni wako huku.
Ndio.
Naitwa Melesiana Thomas.
Bi Salma aliwahi kufika hapa?
Aliwahi kufika kweli. Kuna siku alikuja siku ya Jumatatu akaongea na watu jinsi ya kuwafundisha jinsi ya kunawa mikono. Kila nyumba sasa hivi wana vichirizi vya kunawa, mtu anatoka chooni ananawa.
Ulitoa elimu hapa?
Hapa unavyoona hapa.
Unaja.
Namshukuru sana huyu nesi, maana angenigomea hapa nisingefanikisha.
Eh, usingefanikisha kweli.
Eh.
Ni taarifa ya mwandishi wetu Christian Edward kutoka Tabora. Irenei, nilikuuliza swali langu la awali kwamba je, mabadiliko wakati wote anaweza kuwa chanya?
Mm. Sio mara zote mabadiliko yanaweza ikawa chanya, kwa sababu inategemea na namna ambavyo ujumbe unapelekwa na muda ambao ujumbe unapelekwa. Kwa maneno mengine, lazima wanaopeleka ujumbe wao wamejipanga kuhakikisha kwanza mazingira yapo ya kutosha kupokea ule ujumbe na kuhakikisha kwamba muda ambao ule ujumbe unafikishwa ni muda ambao hakuna kitu ambacho kinazuia ule ujumbe kukubalika. Kuna mambo mengine mengi tu, kuna mambo ya mila na desturi, kuna mambo ya imani. Inategemea kwamba unataka wananchi wafanye nini na je, inaendana na mila zao na desturi zao. Wakati mwingine inatakiwa uandae baadhi ya watu fulani katika jamii waweze kuandaa mazingira kwa ajili ya wananchi kukubali jambo fulani, eh? Kwa sababu mila nazo zenyewe zina nguvu, desturi zina nguvu, imani za dini zina nguvu. Kwa hiyo inategemea namna gani ambavyo wewe mwenyewe unajipanga katika kufikisha ule ujumbe na ni nani unamhusisha katika kupeleka ule ujumbe.
Haba na haba, taifa linazungumza. Haba na haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio. Jukumu letu kuleta viongozi pamoja na mwananchi kujadili hoja. Huku viongozi wenye dhamana wakipata nafasi na kueleza wazi mikakati.
Unaendelea kuisikiliza Haba na Haba kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, na leo msikilizaji, nikukumbushe kwamba tunajikita zaidi kutazama kitaalamu mabadiliko ya tabia yanayoweza kuletwa na vyombo vya habari. Tunazungumzia mabadiliko ya tabia, mazoea na tabia zisizokuwa na tija, na mwananchi akachukua hatua. Tuelekee katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii ambako Vivian Piuza huyu hapa anasoma ujumbe wako.
Asante Mary. David Sechenga toka Wagumu tunadumu Muheza, Tanga, Tanzania. Yeye anasema kujifunza mambo mengi ya ujasiriamali na kuufanya utofauti na kukaa na kulalama kuwa hakuna ajira ya kuilaumu serikali. Erasmi Musi Malamsha tokea Handeni, yeye anasema kuna vingine vipo kwa ajili ya kupoteza vijana, kuharibu lugha ya Kiswahili, lakini vipo vingine vimesaidia sana, kama nyie BBC mmeitoa sehemu moja na kuiweka sehemu nzuri. David Lekowe wa Bayakati, Mtera, Dodoma, yeye anasema vimesaidia sana kwa kujua vyakula vinavyochangia kwa kiasi kikubwa cha ugonjwa wa kisukari, kula kwa uangalifu, kufuatilia haki zangu kwa mamlaka husika pindi ninapotaka kudhulumiwa. Kwa kweli vimenisaidia kwa mambo mengi sana. Kawawa Edward wa Basutu Ziwani, Manyara, yeye anasema vyombo vya habari vimeelimisha kuwa na nidhamu kwa watu wote na kwenye mitandao ya kijamii. Msikilizaji wa mwisho ni King Majuto, yeye anasema havijamsaidia kwa lolote.
Asante Vivian.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Nini kinaweza kuboreshwa kuhakikisha vyombo vya habari vinatekeleza jukumu hili la kitaalamu la kuibadilisha jamii? Nikianza na Cosmas, mwanasaikolojia.
Vyombo vya habari viangalie nani anayepelekewa habari, kama wenzangu waliosema, misingi ya tabia zao, mitindo yao ya kuishi ikoje, na hiyo habari inapelekwaje. Kwa mfano, mtu akipelekewa taarifa ikawa kinyume na uelewa wake, kama hana msingi bora wa maarifa, taarifa hiyo inaweza ikamharibu badala ya kumsaidia. Najua wataalamu wanasema ukimshirikisha mtu kuumba mabadiliko, mabadiliko yanaumbika, na hayo mabadiliko anayaumba mwenyewe kwa sababu ameshirikishwa.
Asante sana Cosmas. Kuna ushauri hapa kutoka kwa wananchi ambao tumezungumza nao kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania. Hebu tukawasikilize.
Naitwa Mama Eliminata James Karamu, ni mkazi wa Mbulu. Jambo ambalo ni muhimu lifanywe na vyombo vya habari kuwa walenge yale yanayoelimisha jamii, hasa kwa mfano vijana. Vijana wengi wameingia kwenye ulevi. Kwa hiyo wakielimisha vijana Waachane na swala la ulevi, naamini kutakuwa na mabadiliko makubwa kwa vijana wetu. Mambo mengi pia tunaona kwa vijana utandawazi. Vijana wengi wamezamia zaidi kwenye utandawazi. Kwa hiyo vyombo vya habari vikieleza, vikitoa elimu kwa vijana, wanaweza wakaleta mabadiliko zaidi.
Naitwa Nicodemus Gadie. Vyombo vya habari watoe elimu hasa vijijini, vijana kukosa maadili, hata na wazazi wenyewe kukosa maadili, kutokuwa na ushirikiano na vijana kukaa pamoja. Haya yote nadhani vyombo vya habari vikitoa elimu zaidi hasa vijijini, nadhani tutakuwa tumekaa kwenye mstari ulionyoka.
Mimi kama mwananchi wa kawaida naomba vyombo vya habari vitusaidie kutoa elimu, kufundisha hasa akina mama ambao wako vijijini wapate elimu ili waweze kujitegemea.
Salome, mmepewa changamoto lakini vile vile mmepewa ushauri. Unapokeaje huo ushauri na hiyo changamoto?
Ni ushauri mzuri kwa sababu kweli, kwa sababu ya ile kwanza, una vyombo vya habari vingi makao makuu viko kwenye makao makuu ya miji kutokana na mazingira yaliyopo, lakini tunajitahidi kufika vijijini pale inapowezekana. Lakini pia tunaposema kubadilisha jamii, haipo tu kwamba ni kazi ya waandishi wa habari au serikali au nani. Jamii yenyewe ina misingi yake ile jamii pale, na ndio maana kuna viongozi wa kimila, kuna wakubwa wa ile jamii waliopo pale.
Tumezungumza na msemaji wa serikali Dr. Hassan Abbas na amezungumza na mwandishi wetu Mariam Matundu, na kwanza ameanza kumuuliza serikali inaona huu mchango wa vyombo vya habari katika kubadilisha tabia za watu.
Vyombo vya habari vina wajibu wa namna nne, na wajibu huo umejengwa katika nadharia ambazo zinasema wana wajibu kwa mfano wa kukosoa kwa maana ya kuijenga jamii, lakini vile vile wana wajibu wa kuhakikisha sauti za wananchi zinasikika pale ambapo wana kero, ili serikali na watendaji wengine waweze kuzifanyia kazi.
Ni kwa namna gani hizi kampeni au matangazo ama jumbe zinazotolewa kwa wananchi na serikali mnawezaje kupima kama zinawafikia ipasavyo?
Ni kweli kwamba serikali kupitia taasisi zake mbalimbali inafanya kampeni nyingi tu, lakini namna moja rahisi tu ni kuona, je, ni ujumbe gani uliopeleka kwa wananchi na ulikuwa unataka nini? Je, kile ulichokitaka wananchi wamekiitikia? Kwa mfano sasa hivi tunazungumzia serikali imeongeza mapato kwa kiwango kikubwa sana. Tulikuwa na kampeni za kuhamasisha watu walipe kodi, tumekuwa na kampeni kwa mfano za kuhamasisha matumizi ya EFD. Ukienda kwenye ukaguzi, taasisi, biashara nyingi zinatumia hizo mashine za kulipa kodi kielektroniki na unaona mapato yanaongezeka. Kwa hiyo ni dhahiri shahiri kwamba ujumbe ule ulifika na umebadili ile tunaita behavior change au mabadiliko ya kitabia kwa wale ambao walikusudiwa. Ukienda kwa mfano, tumefanya sana hapa kampeni ya kuhamasisha kwamba elimu ya msingi mpaka kidato cha nne sekondari, kwa kweli wanafunzi wasitozwe ada na michango mingine isiyokuwa ya lazima. Ukiona takwimu zinaonyesha kwamba wanafunzi wengi zaidi ya mara mbili ya wale ambao walikuwa wanadailiwa wakati serikali wakati huo ada zinatozwa, maana yake ni kwamba ule ujumbe na ile kampeni ya kuhamasisha wazazi kwamba usilipe tena ada imewafikia na wamebadilisha tabia, wamechukua hatua. Ujumbe gani wa serikali ulitolewa na ulitaka nini na nini kimefanyika upande wa jamii?
Ni msemaji wa serikali Dr. Hassan Abbas akikamilisha mazungumzo yake na mwandishi wetu Mariam Matundu. Asante sana Salome Kitomari ambaye ni mwanahabari mwandamizi, lakini tumekuwa pia na Irenei Kiria ambaye ni mtaalamu wa masuala ya sera, lakini ni mkurugenzi wa taasisi isiyo ya kiserikali ya Afya Sikika, na vile vile tumekuwa na Anastasia Rugaba ambaye ni meneja utetezi kutoka shirika la utafiti la Twaweza. Nashukuruni sana.
Asante.
Asante.
Asante sana.
Kwa niaba ya timu nzima ya Haba na Haba, msimamizi wa makala hii Michael Baruti, wafadhili ni idara ya kimataifa ya maendeleo ya nchini Uingereza. Umekuwa nami Mary Goret Richard, asante kwa kuwa nami. Kwa heri kwa sasa kutoka hapa studio.
Haba na haba, taifa linazungumza. Haba na haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio.